Leo nataka kuwapea story ya Masi. Masi ni Mkenya, amekuwa akifanya kazi Saudi. Nataka kuwapea story yake na niwaonyeshe vile amekosa kulipwa juu ya kusaini kitu akidanganywa. Masi alikuwa anasaini akiambiwa eti alisaini siku moja eti ni hii kulipwa end month. Unaona vile mtu analipangwa end month, kuna kale ka something mnaambiangwa hapo msaini. Huyu msichana alisaini hivyo and alipewa pesa nusu, akaambiwa zingine baba akilipwa nitakumalizia balance yako, na that was the last day huyo msichana alipewa pesa yake yote. Hizo miezi zingine zote msichana amekaa kwa hiyo nyumba almost mwaka na nusu, amekuwa akilipwa 300, 400. Nataka nikuelezee kwa nini alilipwa hivyo na kwa nini amekuja kutoka kwa hiyo nyumba bila hata kulipwa. So huyo msichana vile alikuwa ana sign hiyo kitu, anaambiwa eti every end month you have to sign, alisign. Hii ndio pepa yenyewe, hii nimewawekea hapa ndio pepa yenyewe. So nataka tuitranslate mimi na nyinyi. Nataka tuitranslate muone venye hii kitu imeandikwa na alikuwa ana sign nini. Ndio muelewe kuamini kwingine na kujifanya kujua kwingine ati una sign sign vitu kwa hiyo nyumba si kuzuri. Barua yenye alikuwa ana sign, kitu ya kwanza huyu msichana hakutranslate, but boss ameita thief in my house. Thief in my house. Na hizi pesa anamkata 500 ameziita theft insurance. Unafanyia mtu kazi but already ashakupea jina ya mwizi. Mwizi kwa nyumba yangu. Na unalipia insurance ya kukua mwizi. God have mercy. Tunaitranslate nikiwa na nyinyi. You have to see. Sitaki mtu aseme nimeekelea. Ya kwanza hapo tukianzia, ya kwanza boss akamwekelea eti face wash. Msichana anatumianga face wash ya 100 riyals, which ni uongo juu huyu msichana hata kubaiwa sabuni habaiyangwi. Yeye mostly hutumia sabuni ya kitchen kuoga, mafuta habaiyangwi, yeye ni olive oil. But boss alimwekelea that alimbaia sabuni, face wash in that matter. Alafu hapo anaandika signature salary 500 transferred, the rest of the money convert theft insurance, the rest of five, Jesus, the rest of 400 did not take long. Sijui alimaanisha aje hapo. Ndo hiyo tunaonyeshwa vile pesa ilikuwa transferred, 500 ilikuwa transferred kwa theft insurance, but msichana aliweka signature. Unaona venye ameweka tu signature, tuko hapo tunafanana ka kofia ka king. Msichana alikuwa anaweka signature kwa kila kitu. Wakitransfer theft insurance yake, msichana anaweka signature. Na yeye kwa akili anajiambia eti alikuwa anaconvinciwa eti baba akikuja tutakupea pesa, unajua baba amepoteza kazi, sijui nini, kulienda kukawa. Alikuwa ana take excuses kila wakati. Hivyo ndo alikuwa anaibiwa pesa yake. Na hivyo ndo alisign barua yenye hata mnaona hapo chini, mnaona hapo chini hiyo barua imeprintiwa na lawyer. They transfer theft insurance. Transfer to where? Unaona, they transfer theft insurance. And then ikahappen huyu msichana alitumana AirPods. Yeah, AirPods nazo msichana aliniambia alitumana AirPods, zile ma Bluetooth za kuweka kwa masikio. Nitawawekea picha yake hapa yenye alinitumia. Hizo vitu hata hazifikishi 80 riyals. Niko na zangu. Ukinunua kakiwa peke yake unaweza nunua ka 65 sijui nini, but boss alimwandikia that amenunua AirPods za 400 ambazo alibaiwa na hata before mwezi ishe kamoja kalikuwa akafanyi kazi, but boss amemwandikia alinunua za 400. Alimwandikia amenunua za 400. So you guys kueni careful sana. Anything unapewa kwa hiyo nyumba usign. Usikubali kushika kalamu usainie huyo mtu kitu. Unafanyia mtu kazi vizuri, yeye ashaenda akaprindisha kitu hapo akikuitanga mwizi kwa nyumba yangu. Anakukata theft insurance na unamfanyia kazi vizuri. Huyu msichana aliniambia huyu boss hakuwa mubaya siku za kwanza kwanza, kazi iko sawa, watoto wako sawa na hata si nyumba kubwa. But unaona vile amemtenda. Unaamini mtu unapewa hapo kalamu unadanganywa eti oh, you have to sign eti kila mwezi ukilipwa unafaa kusign. Huyu msichana alisign sign hivyo. Mwezi mbili, mwezi wa tatu akaanza kupewa 400. 300. Ndo hizi pesa alikuwa anatuma. Alinitumia transaction zote, ndo hizi pesa alikuwa anatumiwa Kenya. 300, 307, mia hivyo. Si amekatwa theft insurance kila mwezi. Kila mwezi 500 guys. Unakatwa kila mwezi ukuchoka yote. Ukishamaliza kukata theft insurance, kila mwezi unakatwa 100 ya face wash. Face wash yenye hujawahi tumia na hujui hata inafanana aje. Hata shower gel haujui inafanana aje, but mtu anang'ang'ana kukukata. Ukishamaliza kukatwa hiyo, uende tena uwekelewe vitu zingine hapo, endelee kukatwa. You people. Huyo mtu unafanya kazi na yeye. Hebu kitu mnafaa kuongea ni wewe ufanye kazi ulipwe. Hizi mambo zingine za kusign, oh sijui sign nini, sign, usikubali. Huyu msichana amepoteza pesa zake hivyo. Hivyo ndivyo ametoka, sijui like alitoka hivyo kwa hiyo nyumba. And even ofisi walikataa kumsaidia, and ofisi ilikuwa inajua msichana alisign. Yeah, walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua alisign cause vile tuliuliza ofisi, ofisi ilisema eti msichana ni yeye alikubali kusign na alisign willingly, eti na walienda hadi kwa lawyer wakasign. Na hivyo ndo guys, mtu anasign, mnapata mtu alisign, amekaa Saudi miaka 10 kwa nyumba moja, amefungiwa, amenyang'anywa everything. Huyu mama amekufa juzi, Mwanamisi. Alikuwa amesign hivyo na alikuwa amebakisha mwezi mmoja amalize contract. Vile ameleta stories anataka kuenda nyumbani sijui nini, ndivyo alipewa simu, haje watoto wake kwa heri, oh sijui nitawatumia pesa, sijui naenda na boss wangu wapi, sijui nitarudi lini. Na hivyo ndo mama alikufa, aliuliwa, sikukufa. So before you sign anything kwa hiyo nyumba, hebu jifikirie sana. Hebu to make the matter worse, mna signingi vitu zimeandikwa na Kiarabu, lugha yenyewe mwenyewe hata hauijui, uijui. Hata kuandika one kwa Kiarabu hujui inaandikwa aje, unaenda hapo una sign. Kama mko na masikio kwa hii nyumba ya Mwarabu, usiwahi kitu eti kalamu. Ukishika kalamu acha ikuwe ni ile unashapenia mtoto pencil. Unaona kushapenia mtoto pencil, hiyo nguza kalamu. But ikifika ni wewe kuandika anything, haujui kuandika. Wallahi hata kama umesoma aje, mwambie hujui kuandika. Ai, mwambie oh, sijui kuandika. Sijui. Sijui kuandika. Juu the moment uta make mistake ya kwenda hapo kusaini vitu eti oh, kila mwezi nalipwa naweka kasignature kanini? Wewe si wazimu. And let me tell you guys the best way ya hizo signature mnaekanga hapo mkishalipwa. Chukua simu yako, enda WhatsApp, record voice note, umutumie. Record hata na Kiswahili, sema tarehe fulani mwezi wa sijui lini mwaka ngapi, nimelipwa pesa yangu yote na nimeshukuru. Mtumie voice note, hata record na Kiswahili. Siku yenye kitaumana aipeleke ofisi ama apeleke kotini ama wapi, hakutakosa mtu wa kutranslate hiyo Kiswahili. But hii ujinga mnapewa hapo tukalamu, mtu anaanza kuweka tu signature twenye hatu make sense. Hivyo ndo unapeana life yako yote. Unajiuza hata kukuwa slave for the rest of your life. Unaenda hapo una trust mtu vizuri sana, you trust the person, mnakaa chini mwanze kusaini nonsense zenu hapo. Ukishamaliza kusaini, class. Ni hivyo wewe ushakuwa wao, si umesaini utakaa huko miaka 10. Si umesaini? Juu Mwanamisi amekufa juzi alikuwa amesaini miaka 5. Alikuwa amesaini miaka 5 bila kujua. Vile contract amebakisha mwezi mmoja arudi nyumbani. Anaambiwa sijui nini kulienda na halipangwi. Halipwi. Wengi wenu mna sign contract, mna cancel pesa zenu, mna sign vitu zenu wenyewe, mna cancel malipo, mna cancel everything. Unaona mtu hapa boss anaenda anakuandikia thief, thief in my house. Anakuandikia theft insurance and you are there busy signing. You guys, kama mko na masikio, tafadhali usisign anything kwa nyumba ya Mwarabu na usinguze kalamu. Nimesema kalamu ukinguza acha ikuwe ni kushapenia mtoto. Hata kufundisha mtoto kuandika, usiguze kalamu eti unaandikisha mtoto. Hii si wako na wewe si mwalimu. The only thing unafaa kujua kwa hizi manyumba ni wewe ulikuja kufanya kazi ya nyumba na ulipwe. Kama ni choo, sungua choo. Choo inasunguliwa na kalamu. Kutandika kitanda inatandikwa na kalamu. Kupika mtu anapika na kalamu. Hizo wachana nazo. Haufanyi kwa ofisi unguze kalamu anze kusaini vitu haziko. Usinguze kalamu. Wacha tu yeye akulipe vile imeagree kwa contract, akupe pesa yako yote na ibaki hivyo na wewe ufanye kazi yako. Hizo zingine mtu hapo anaenda kukuwekea eti vitu usaini. Don't try. Huyu msichana amepoteza pesa yake hivyo ya mwaka na nusu, alikuwa analipwa 300, 300, 300. Hivyo ndo ameishi kulipwa 400, 300, 400, 377, 400. Hivyo ndo ameishi kulipwa hadi akakubali kutoka kwa hiyo nyumba. Juu alimwambia, oh, ulifanya hivyo, ulisign, na boss ni mkali. So you guys, just be safe, usikuwa una trust mtu sana, like usiwa trust even hata sijui mambo ya kutrust eti ya watu inaingiliana wapi. Huku tulikuja kazi, mambo na upendo, mambo na trust hakuna kabisa huku, si ndio? Huku ni uombe Mungu akupee nguvu ufanye kazi yako vizuri. Kalas. Kalas, umalize contract uende kwenu. Hiyo mambo unasaini, unasaini, unasaini nini? Hata mkienda kwa ofisi ya huku usisaini anything. Hizi maofisi ni zingine. Ukienda kwa ofisi usisaini. Mwambie mambo na signature uliacha Kenya. Kama anataka uanze kusaini upya, akurudishe Kenya ukaanzie huko kusaini upya. But if ni kitu inahusikana hii Saudi eti kusaini, usikubali. Signature ni Kenya. Huku ni kazi. Hizo masignature wasaini wenyewe, wafanye venye wanataka wenyewe, kalas. Ya kama ako na haja na wewe usaini sana, akurudishe Kenya, uanzie process yako ya kusaini saini huko. Mambo yaishia hapo, si ndio? Thank you so much for watching. Tafadhali make sure umesubscribe.